Naona ndugu yangu, hii serikali inafanya kazi venye inafaa. Tupatie our able president nafasi ya kufanya kazi, tuache kelele. Hata wewe kwa boma yako, kelele ikiwa kwa boma, hakuna maendeleo inaweza endelea hapo. Sasa tuache president afanye kazi. Si tunataka president afanye kazi na he can deliver kulingana na venye hizo kidogo amefanya, tunaona kama anaweza fanya zaidi ya hiyo. Unajua kelele ikiwa mtu anachanganyikiwa. Tumepatia president kazi ngumu sana, tumempigia kelele, amekuwa na mambo mingi.
Ukiangalia serikali, wananchi wanasapoti serikali ama wanasapoti opposition?
Wenye wanasupport serikali wako, wenye wanasupport opposition pia wako. Siwezi sema serikali inasapotiwa 100%, but kuna wale wako upande ile ya opposition na kuna wale wako na president.
Wakati bwana rais alikuwa anagombania hii kiketi ya urais, alituahidi ya kwamba hii uaji ya kiholela holela haitawahi patikana tena kwa nchi yetu akipata mamlakani. Ukiangalia upande yako, unaona rais ametimiza kenye alituahidi ama bado watu wanatekwa nyara, bado watu wanauliwa kwa vifo hazifai?
Naweza omba tu vijana tukuwe na some manners. Kuna vitu zingine tunaweza ongea, unaweza ongea ikuletee shida. Kuna mashida zingine za kujitakia. Acha niongee niseme hivyo. Juu wewe ukianza kutusi serikali ama ukianza kutusi rais, what do you expect? Tukuwe na watu wako na heshima. Tukiwa na heshima, hakuna mwenye atakufanyia maneno. Hata kama unaongea, jua mahali unafikia. Sisi ni watu wazima. Ukiongea ujue hapa nikifika si poa, nikipita hapa si poa. Tukuwe tu watu wenye wanaweza kuwa na heshima kidogo.
Hii mambo ya opposition, sasa hii ukiangalia tuko na opposition mara mbili. Tuko na ile ya watu wa Central ya Gachagua na tuko na hii ya watu ya Orengo. Wewe unaona akina Sifuna na Babu Owino wanafaa kusukuma hiyo gurudumu wabaki kwenye opposition ama unaona wanafaa kuachia Rigathi Gachagua ndiye abaki kwa opposition?
Kwa Sifuna, Babu, Orengo,
Yes. Yes.
mrudi nyumbani.